Na hiki kijiji cha Makuraish, na hiki kijiji cha Makuraish walikuwa wakiwachambua wake zao uchambuzi mbaya. Yaani nikisema kuchambua zaidi ya karanga, naomba tufahamiane. Yaani walikuwa wakiwachambua wake zao, kumetumika Kiarabu kinaitwa yashrahun, na asharh ni mfano, Waswahili wanasema haina haja ya kutumia mate kwenye kitabu chenye kurasa mbili. Umeshasikia msemo hiyo? Yaani kitabu kina kurasa mbili, alafu eti una mia mfukoni, alafu unaifanya unaigeuza. Sasa nachomaanisha nini? Hii jamii ya Kiquraish walikuwa wakichambua wake zao uchambuzi ambao ni wa kina, yani wanazama kisawasawa. Allahu Akbar. Sasa hawa Makuraish akasema wakana hadha alhayyu min al-ansar, na kulikuwa na hiki kijiji cha maansar au ni watu wa Madina, sawa. La yatuna nisaahum illa ala harfi, hawawaendei wake zao isipokuwa kwa staili hii moja. Yaani wewe anza na bismillah, ukianza na mbavu za kushoto hakikisha unashuka na mbavu zako za kushoto na maliza game. Sawa? Unajua wakati unacheza mpira muda mwingine unaweza ukawa wewe ni striker, sawa? Lakini ukaruhusiwa pia muda mwingine kudefend, sio? Huwezi ukasema acha niuache huo ni wa defender umwache nao. Utauzuia. Tunafahamiana eh? Utauzuia. Utauzuia. Sasa wao walikuwa kazi yao ni kwamba la yatuna nisau illa ala harf, hawaendei wake isipokuwa kwa herufi moja tu, yani wanaenda kwa staili moja peke yake. Fahajara hadha alhayy min Quraish ila hadha alhayy min alansar. Sasa ikabidi Makuraish wale masahaba wa Mtume wakagura, wakahama kutoka Maka wakaja Madina, wakakutana na hiki kijiji katika Maansari. Na as you know ya kwamba hakuna sehemu watu wanakutana isipokuwa kuna kitu kinaitwa intermarriage, sio? Yawezekana kwa kuna watu wametoka Ukambani tayari wamesha fall in love na mabinti zetu hapa Mikindani, na walikuwa wanatoka tu kununua maziwa tu obvious, sawa? Lakini washaanza mikakati, sawa? Washaanza mikakati kwa sababu wataalamu wanasema people fall in love in mysterious ways, sawa? Yaani watu wanazama katika kupenda kwa njia za kutatanisha. Wewe unakuta ushapenda, hujielewi yani. Na hapo ndo utajua kwamba akili yako haina akili. Uongo hata upoteze muda unaeleza ulipenda kwa sababu gani, haziishi. Sawa? Kama ulipenda kwa kucha, utarudi upende kwa kutabasamu. Ukitoka kwa kutabasamu utapenda meno. Kutoka kwa meno utapenda mashavu. Ndani ya mashavu wenzako wanapenda dimples, kwenye dimples wenzako wanapenda pimples, kwenye pimples wenzako wanapenda nipples. Sasa utaishia wapi wewe? Tunafahamiana? Huwezi ukaeleza sababu ya kupenda nini. Hiki kijiji katika Muhajirin wakapendana na